Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji Jacobs Mwambegele, ametoa wito kwa wadau wa uchaguzi kuwaelimisha wananchi ili waweze kushiriki kikamilifu katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kwani zoezi hilo ni muhimu na la msingi kwa kufanikisha uchaguzi bora kwa rais, wa bunge na madiwani. Wito huo umetolewa Agasti 9, 2024 mkoani Mwanza wakati Jaji Mwambegele akifungua mkutano wa tume hiyo na wadau wa mkutano uliolenga kujadili taarifa mbalimbali zikiwemo kuhusu kuandikisha wapiga kura wapya, uboreshaji wa daftari hilo pamoja na hatua za maandalizi kama vile ununuzi wa vifaa.
Ningependa kusisitiza kuhusu suala la kujiandikisha kuwa mpiga kura zaidi ya mara moja. Jambo hili ni kosa la kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai. Atakuwa ametenda kosa la kisheria na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia aina zote za simu au kompyuta. Aidha, kwa wanaotumia simu za kawaida maarufu kama kitochi au kiswaswadu, nao wataweza kutumia huduma hii kwa kupiga namba nyota 152 nyota 00 alama ya reli na kisha watabonyeza namba 9, halafu wataendelea na hatua zingine kama itakavyokuwa inaelekezwa kwenye simu husika.
Katika mkutano huo, viongozi wa vyama vya siasa waliopata nafasi ya kutoa maoni wamewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kuhakiki taarifa zao, kwani kufanya hivyo ni haki yao ya kimsingi.
Zoezi hili ni kubwa kwa sababu manufaa ya kuboresha daftari hili si kwa ajili tu ya uchaguzi au kwa ajili ya kupiga kura, kwa sababu lile wanaandikishwa watu wote na vitambulisho vile vina kazi nyingi.
Kwa kutumia local sources kama vile firimbi, vipenga, polomondo kuhamasisha wananchi ambao wako maeneo ya interior ili kuhakikisha kuwa wanapata taarifa hizi pindi ambapo zoezi litakapoanza wajitokeze kwa wingi. Lakini pia tumekuwa tukitumia viongozi wetu wa kata, matawi, misingi, jimbo mpaka na mikoa kuhakikisha kuwa kunakuwa na vikao vya mara kwa mara na wanakuwa mawakala wazuri kupeleka taarifa hizi katika maeneo wanayoishi mbalimbali. Zoezi hili wako wanaoweza kuona kama ni usumbufu, lakini zaidi linalenga kwa watu ambao wametimiza miaka 18 au 17 ambapo kufikia mwakani watakuwa na miaka 18, lakini pia wale waliohama, wale waliopoteza vitambulisho vyao, wale vitambulisho vyao vilivyoharibika. Kwa hiyo tunaendelea kuwasihi hata ambao wanahitaji kuboresha taarifa, aidha kubadilisha picha na mambo mengine, waendelee kujitokeza. Lakini niwakumbushe wananchi kwamba si usumbufu, ni haki yao ya msingi, wanapaswa kujitokeza kwa wingi ili kwenda kuboresha taarifa zao. Sisi kwa upande wa Chadema haturiziki. Tunatumia reference ya mikoa mbalimbali ikiwa Katavi, Kigoma, Kagera na Geita ambako zoezi hili limeanzia. Tumeona mapungufu mengi sana. Kwa mfano, kumekuwepo na mapungufu ya viparata, kumekuwepo na upungufu wa mashine zinaharibika tangu siku ya kwanza, mashine inaharibika. Lakini pia kuna rafu nyingi ambazo zinachezwa na viongozi.